Yo, what's up Bongo Tanzania. Kama ni mfuatiliaji sana wa mishe za Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW, moja kati ya vijana ambao this time around wanatabika kuweza kulirudisha penzi la mwanadada Kajala, ni utakuwa unamfahamu mtu ambaye anafahamika kama Caribbean Queen. Sasa kama haumfahamu Caribbean Queen, nataka nikusogeze na kila kitu, shaka ondoa huko na mimi. Nataka nikusogeze na kila kitu na the way nitaweza kukujulisha the way ambavyo Caribbean Queen pia ni wakati wetu ambao wanatajwa kwamba ndicho chanzo cha kuvunjika kwa penzi la mwanadada Kajala pamoja na Harmonize, na this time around kutokana na vile vituko ambavyo Kajala aliweza kuvipokea kutoka kwa hawa watu wawili kipindi ambacho hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na ni mahusiano ya siri, ndicho kitu ambacho kinamfanya pengine mwanadada Kajala asiweze kumsamehe mtu mzima Rajabu Abdulkaar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkaar, mmoja kati ya kijana ambaye amezaliwa Tandahimba na akajiunga na record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na akajiondoa chini ya record label hiyo ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akaweza kujimultiply by zero kujiondoa katika record label hiyo mwaka 2019 na kuanzisha record label ya Konde Music Worldwide. Sasa nadhani kusogeza na kila kitu, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na format ya media na lema infotainment yote makali ambao unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Caribbean Queen ukimfuatilia katika social network zake, most especially katika Instagram, unaweza ukaja ukagundua kitu na unaweza ukajua kwamba kwa haraka haraka unaweza ukajua kwamba ni Mtanzania, lakini la hasha. Mwanadada ambaye anafahamika kama Caribbean Queen ukimfuatilia kwenye Instagram utaona post nyingi ameweza kumpost mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaar, CEO wa record label ya KMW. Watu wengi kwa mwanzoni walijua labda huyu binti ni Mtanzania maybe ambaye anaishi nje, lakini anapendelea mziki wa Harmonize, lakini la hasha. Huyu ni binti ambaye amezaliwa katika nchi ambayo inafahamika kama Trinidad and Tobago, na huko Trinidad and Tobago ndipo alipozaliwa mwanadada Nicki Minaj, wengi tukimfahamu kama Onika Tanya Maraj Petty, ambaye alizaliwa Disemba ya 8 mwaka 1982 mpaka this time around Nicki Minaj ana takriban miaka 39. Amezaliwa katika visiwa, ni nchi ndogo kabisa ambayo inaundwa na majiji makuu mawili ambayo ni Trinidad pamoja na Tobago, na kwa pamoja nchi hiyo inaitwa Trinidad and Tobago. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Caribbean Queen amezaliwa kule Trinidad and Tobago, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabla hatujaweza kwenda kwenye details za Caribbean Queen, tunabidi tuangalie nchi kidogo ya Trinidad and Tobago. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nchi hii ilipata uhuru tarehe 31 Agosti ya mwaka 1962 na ilipata uhuru kutoka kwa UK kwa maana ya United Kingdom. Ni eneo ambalo lina takriban kilomita 5131, lakini pia lina ukubwa, I mean, sensa ambayo ilifanyika miaka ya nyuma kidogo inaonyesha kwamba ina takriban watu 1,367,558 ndiko anakotokea huyo Caribbean Queen. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni wakati wa dada ambao wanataja kwamba amekuwa kwenye mahusiano ya siri pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkaar, CEO wa record label ya KMW, na Harmonize anatajwa kuwa ni mtu ambaye amekuwa akisafiri kwa siri kwenda kukutana naye sometimes South Africa, lakini sometimes Nigeria na sehemu nyingine pia. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanatajwa baada ya Sala kuwa ameondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 245, ndiye mdada ambaye anatajwa this time around kuwa anamwaga mpunga kwenda kwa mtu mzima Jeshi Tembo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanazidi kukifuatilia, most especially kuangalia zile sababu ambazo zilimfanya mwanadada Kajala asiweze kumsamehe kwa haraka mtu mzima Rajabu Abdulkaar. Mwanzoni iliweza kutaja kwamba ni sababu ya mwanadada Paula ambaye pia ni mtoto wa mwanadada Kajala pamoja na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia CEO wa record label ya Bongo Records, si mwingine ni mtu mzima P-Funk Arfan Majani. Lakini sababu zimeweza kwenda mbali na kusema kwamba huyu mdada ndiye mdada ambaye alikuwa akimwagia mpunga mrefu mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, na inasemekana kwenye nyumba ambayo Harmonize aliinunua mara baada tu ya kuwa ameisimamisha vizuri record label ya Konde Music Worldwide, nyumba ambayo inafahamika kama Konde Village. Inasemekana kwamba huyu mdada pia ana mkono wake mrefu. Ni mmoja kati ya wadada ambao walionekana sana na Harmonize kipindi ambacho Harmonize alienda kwenye Harmonize World Tour ambayo ilianza Septemba ya mwaka 2021, lakini ni moja kati ya tour pia ambayo ilimfanya aweze kufika katika jiji la Boise ambako huyu mdada anaishi ambaye anafahamika kama Caribbean Queen, na yeye anatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambayo ilifanya mwanadada Kajala pamoja na Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu CEO wa lebo ya KMW waweze ku break up. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia na kuweza kujihakikishia, pita katika page ya mwanadada Caribbean Queen. Inaandikwa Caribbean alafu imeandikwa Queen, yani QWN underscore QWN. Utaweza kuona the way ambavyo amekuwa akimposti sana mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mshindi wa Best Artist of the Year kwa maana ya msanii bora wa mwaka, lakini pia ameweza kubeba tuzo ya Best Performer akiwa ni msanii ambaye amekuwa akitendea haki stage, lakini pia ameweza kuchukua kama Best Collaboration of the Year kama Attitude ambayo alimshirikisha mtu mzima Awilo Longomba pamoja na mtu mzima H Baba. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina wafuatiliaji wengi this time around, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kuhiti sana, iliweza kufika pande tofauti tofauti za dunia na watu wengi wameweza kuipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen this time around. So let us wait and see tuone kitu gani kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock entertainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, I got a shout kwa wanetu, most especially Kafas Nkorongo, Naima na Joe, Angelina Kasembe, Bia Mungu Nene, Mr. Sinia. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section na sisi tuna appreciate ile love ambalo wamekuwa wakitushow, lakini pia wanetu ambao wamekuwa wakishare kazi zetu. Nazungumzia Freddy Mastori, Drama TZ, East Vines, Mtoto Media na wengine wengi ambao wamekuwa wakishow love kwenye comment section na kuweza kushare kazi zetu. While you get to know, gotta know more, but I can say I do say thank you, na napenda kutoa shout out kwa wanetu wote ambao wamekuwa wakishow love na sign out. Boom shakara.